Mimi jina langu ni William Elisha Bujiku, ni msimamizi mkuu wa shughuli za kiufundi hapa darajani, yani technical activities zote zinazoendelea hapa. Mradi wetu unaendelea sasa hivi katika ujenzi huu wa drift ya mita 81, yani imegawanyika hapa ili kuwa connected na hili nani box culvert lililokuwa eroded hapa. Upande huu huku tulikosimamia una cover mita 30 na ule upande mwingine pale mbele una mita 51, jumla ni mita 81. Katika shughuli hizi ambazo hadi tumezianza karibia mwezi wa pili sasa, tumeshafikia kwenye asilimia 65. Na ni kwa sababu hili eneo ni swamp, ni eneo la maji. Kwanza katika ujenzi tulipo nani hapa tuliposimama, tulianza kuweka hardcore chini ili kudisplace haya maji, maana tulipochimba na mashine zilikuwa zinatitia. Ukichimba tu unatoboa maji kama mnavyoyaona kule, yanajaa. Inabidi mtumie karibia kutwa nzima na kupampu na nani na pampu kubwa za nani kutoa hilo ili mfikie kwenye hard surface na kuendelea kunani kujenga. Hizo ndio zilikuwa changamoto, lakini uzuri tumemanage, tumeweka mawe makubwa, kuna ma boulders ya nani ya mawe kama yale pale, kuna tani nyingi tu tumeweka hapa chini tukayashindilia vizuri, tukapatengeneza vizuri, alafu juu yake tukaweka hardcore, tukapiga nani blinding ili kuyazuia nani hayo maji, na sehemu ambazo zitakaa hivi vyuma mnavyoviona hardcore na nini. Tumekasti zege hapa, ni zege gumu la class 25 ambalo mchanganyiko wake kidogo ni mkali, aliwezi kunani kuvunjika au kunani kutitia. Hapa na upande ule kule ndio tunamalizia kidogo. Tukimaliza huku upande huu huku tumeweka diversion. Hatukuweza kudivert pembeni kabisa mwa eneo la kazi kwa sababu ya eneo, mazingira ya eneo ya maji. Ndio maana tumejenga nusu hii sehemu ya project, magari yapite pembeni huku tunafanya. Sasa hivi tukimaliza hapa, tulikuwa tunalifanyia curing, tunafanya umwagiliaji wa maji kunani kuliimarisha. Tukimaliza magari tutayafungulia yaanze kupita huku. Halafu naona kwa mfano huku tumekunja hizi nondo, lakini tayari tumeshaziseti mpaka mwisho wa ukuta kule tutajenga cut off. Halafu tunamwaga tunapatengeneza kama huku, ndio itakuwa mwisho wa mradi. Huku pembeni kuna hiyo na nini ajili ya mwanguko wa maji, ni tunaita ni apron kitaalamu. Kampuni yetu ni Bahati Investment, makao yake makuu yako Dodoma. Tunaishukuru serikali kwa kutuwezesha sisi wakandarasi wazawa. Tunamshukuru mama yetu kwa kweli ametukumbuka wakandarasi wazawa. Zamani hii miradi ilikuwa inapewa tu kwa nani, kwa wageni, lakini sasa hivi ametupa priority nzuri, tunapata nani miradi. Hilo ni jambo la kuipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita.